Kama ambavyo tayari nimeeleza, ni kufahamu idadi ya watu katika nchi, mahali walipo, jinsia yao, rika lao, elimu yao, hali zao, ajira zao, shughuli mbalimbali wanazofanya, na pia makazi na ubora wa makazi wanayoishi, mahali yalipo na hali yake. Taarifa hizi kwanza zitatusaidia kufahamu wastani wa ongezeko la idadi ya watu katika nchi na pia hali ya uhamiaji, yani migration. Kwa mfano kutoka vijijini kuja mjini, lakini hata waliotoka nje kuhamia kwetu. Taarifa za sensa zitaiwezesha nchi kutambua hatua mbalimbali za kimaendeleo. Mathalan, sensa ya mwakani itatusaidia kupima maendeleo yaliyopatikana tangu kufanyika sensa ya mwisho ya mwaka 2012. Zaidi ya hapo, itatuwezesha serikali kuandaa sera, mipango mipya ya maendeleo ya muda mfupi, wakati na muda mrefu, na jinsi ya kuitekeleza, na pia kufuatilia na kupima utekelezaji wa mipango hiyo. Sensa pia itatusaidia serikali kufanya maamuzi kuhusu ugawaji wa rasilimali kama ilivyosemwa hapa, ugawaji wa rasilimali za taifa na kupeleka huduma mbalimbali kwa wananchi, ikiwemo afya, elimu, maji, umeme, ujenzi wa miundombinu kwenye maeneo mbalimbali kulingana na idadi ya watu na mahitaji ya maeneo hayo.
Naitwa William Kaswahili, ni msimamizi wa TEHAMA katika zoezi la sensa, lakini pia ni msimamizi kiongozi wa tarafa yote hii ya Mlambo kwa swala la sensa. Tuko hapa Sizu leo, tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya kutembelea. Kwa ujumla kazi inakwenda vizuri. Katika baadhi ya maeneo katika visiwa vya Kweru na Sizu tayari vitongoji vimeshakamilika. Kwa mfano Kweru pale vitongoji viwili vimeshakamilisha zoezi na kimoja kitakamilisha leo, lakini hapa Sizu vitongoji vyote 7 tuna uhakika kufikia kesho vinaweza kuwa vimeshamaliza kuhesabu watu. Kwa hiyo kazi inakwenda vizuri, na tunashukuru sana viongozi wanapokuja kututembelea, hususan mkuu wetu wa wilaya anatutia nguvu zaidi na makarani wanapata nguvu zaidi ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Jina ninaitwa Kakuru Kato, mkazi wa Sizu. Ninashukuru sana kwa sensa ambayo inaendelea kwa rais yetu Samia, na kazi inaendelea vizuri. Nashukuru sana kwa watu ambao wanafanya kazi hii, nawashukuru sana.
Naitwa Astari Msafiri Masigito, ni karani wa sensa katika kitongoji cha Nsenga, kijiji cha Sizu, kata ya Kagunguli, wilaya ya Ukerewe na tarafa ni Mlambo. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na utaratibu wa ukusanyaji wa taarifa za sensa katika kijiji cha Sizu. Tunaendelea tu vizuri, japo kuna changamoto ndogo ndogo zinatatuliwa na uongozi, lakini zile kubwa ambazo zinahusiana na matumizi ya kishikwambi zinatatuliwa na uongozi na tunaendelea tu vizuri. Changamoto kubwa katika kijiji chetu hiki ni namna ya matumizi ya kishikwambi, kwa sababu kishikwambi kinahitaji chaji na upatikanaji wa umeme katika kijiji cha Sizu ni changamoto, kwa sababu tunatumia sola, kwa hiyo inakuwa ngumu katika namna ya kuchaji. Hivyo tunahitaji serikali itusaidie upatikanaji wa power bank kwa wale ambao tuko katika kisiwa hiki, ili tuweze kupata namna ya kuchaji vishikwambi vyetu na kazi iweze kuendelea vizuri.
Mimi ni Josephat Sumuni, pia ni mjumbe wa mwenyekiti wa kitongoji cha Nsenga, kijiji cha Sizu, kata ya Kagunguli, wilaya ya Ukerewe. Naomba nishukuru, nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuitoa hii siku ya kuweza kuhesabu. Jukumu la sensa ni la Watanzania na kila Mtanzania anahitaji kuhesabika. Mimi kama mjumbe wa mwenyekiti wa kitongoji nimehesabiwa.
Vile vile namshukuru mkuu wa wilaya kwa kutembelea na kuhamasisha katika kijiji chetu cha Sizu ambapo tupo kisiwani, lakini tunashukuru zoezi la uhesabu linaendelea vizuri. Asante.
Ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Sizu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhamasisha sensa kitaifa, na leo tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022 tumetembelewa na mkuu wa wilaya wa Ukerewe na pia makarani hapa katika kijiji chetu cha Sizu wanaendelea kazi vizuri, na mimi pia nimehesabiwa.
Jina naitwa Doto Mabiba Mbongo, ni mwenyekiti wa chama tawi la Sizu CCM. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa zoezi la kuhesabu sensa linaendelea vizuri, na namshukuru Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya kwa kutembelea leo tarehe 26 mwezi wa 8. Zoezi la sensa linaendelea vizuri na pia makarani wanaendelea vizuri, na mimi pia nimehesabiwa.